Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan, YouTube channelka naga daawanaysaan mise naga socotaanba. Waa Warsame Jnr. Fadlan diyaag cusub tahay channelka subscribe ii saar, iguna soo biir. Maanta vloggeena wuxuu ku saabsan yahay Nairobi waxaa jirtaa meel misane goob waxaa jirtaa gaalada lagula doodo diintooda. Sheeqal waxaa jiraan, maasha Allah, Allah u barakeeyo, gaalada kula doodaan diintooda. Sheeqasheena maasha Allah sheeqal cilmi badan waayo oo waxay xifdisan yihiin kitaabkeena barakeysan ee Qur-aanka kariimka macno iyo tafsiirba. Eegaas haddana waxay ku dareen inay xifdiyaan kii Bible-ki ee gaalada. Markaasaa gaalada intii lagula doodo ayaa weliba waxaa lagu intii lagula doodo ayaa weliba kitaabkoodii Bible-ka oo ayaga ay aaminsanaayeen ayaa weliba daliilkii iyo mithaalihii laga dhiibaya. Maasha Allah, aan gaalo aad u fara badan ayaa halkan malin walba kusoo muslimtaa. Laba qof, saddex qof oo gaale ah ayaa diinteen barakaysan ee muslimiinta sidaas ku qaadataa maalin walba. Maasha Allah, sheekhash waxay hayaan dadaal aad u fiican. Haddana waxaan aan tegi doonaa meesha ay ka socoto doodda ayada ee sheekhasheenna ay gaalada kula iskula jiraan ee isla socod wanaagsan. Halkan waa halkay ku doodaan gaalada iyo muslimiinta, waa qaybtan ayada ah. Gaalada ayagoo waxaan la yaabay gaalada ayadoo inta badan aan waxba soo akhrinin, ayagoo inta badan aan wax macno oo weyn aan wadin ayay waxay amaadaan doodda. Markaas ayaa si fiican loo karbaashaa. Haddana waa tan hadda.
Alituma mwanaye Wa kipekee.
Ambaye anaitwa nani? Anaitwa nani?
Yes.
Kwa hivyo Yesu ametumwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo yeye ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Si nani?
Si Mungu.
Si nani? Usinyamaze, jibu swali. Yesu si nani?
Si Mungu.
Anacheka. Narudia tena rafiki yangu. Yesu ametumwa na nani?
Alitumwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo yeye ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo yeye si nani?
Sijasema ni Mungu mimi.
Ha?
Sikiza, sikiza, sikiza.
Ngoja kidogo.
Sikiza.
Ngoja.
Wewe, sikiza.
Ngoja, unasema yeye ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo yeye ni mwana wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Ametumwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa nani?
Na Mungu.
Si nani?
Mwana wa Mungu.
Si Mungu. Umeelewa hiyo?
Kile Kubaliana kidogo.
Kaa chini kwanza. Hatuko kanisani, ngoja kidogo.
Kile kimezaliwa na mwili ni mwili.
Ngoja kidogo rafiki yangu, hatuko.
Na kile kimezaliwa na roho ni roho.
Nasema hivi, hatuko church.
Okay.
Tuko Eastleigh University, my friend.
Okay.
Kumbuka hapa sio kanisani, sio kule unapiga kelele.
Yeah.
Subiri kidogo.
Biblia inasema mahali wawili ama watatu watakusanyika kwa jina langu, atakuwa katikati yao.
Okay, sawa.
Mungu yuko mahali hapa.
Na Yesu?
Ako mahali hapa.
Ati nini? Ati Yesu yuko huku?
Hapa hapa hapa.
Nani alikwambia yuko hapa? Haya, muite akae hapo. Ita Yesu. Ako wapi? Yuko wapi Yesu? Tuonyeshe hapa yuko. Ama uko na picha?
Yesu yuko mahali hapa.
Subiri kidogo. Ni picha yake iko hapa ama yeye yuko hapa?
Mahali Mungu yuko, Yesu ako.
Na hapa Yesu yuko.
Ako. Mahali wawili ama watatu watakusanyika kwa jina langu, nitakuwa katikati yao.
Ngoja. Hapa Yesu yuko. Nasema hivi, Yesu hapa yuko. Ngoja kidogo, Yesu yuko hapa.
Tukwame kwa jina la Mungu kwanza.
Sawa kabisa.
Ngoja, tukwame kwa jina la Mungu.
Kabisa.
Basi Yesu yuko na Mungu yuko.
Oh.
Yes.
Haya, Yesu, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hakuna tofauti ya kwanza na Baba.
Yesu anafanya nini hapa?
Anawakilisha neno lake, si ndio?
Oh, anawakilisha neno lake.
Maana yeye ni neno.
Kwa hivyo kila mahali watu wako, Yesu pia yuko.
Mahali wako kwa jina langu ambao ni neno la Mwenyezi Mungu.
Haya, mpe huyo. Haya, mpe huyo.
Si siko hayuko katikati ya walevi, hayuko kwa wachawi, ako mahali watasimama kwa neno lake.
Yohana 6:24, mpe huyo asome. Haya, mpe huyo. Sawa. Haya, mpe huyo. 6:24 Yohana.
Inasema mwalimu, basi
Muonyeshe, muonyeshe, muonyeshe.
inasema basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko.
Basi Ati nini? Rudia tena.
Inasema basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko.
Ati nini?
Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko.
Ati nini? Mpe. Ati nini? Anakataa. Mpe maiki. Wewe ulituambia Yesu yuko wapi?
Yuko hapa.
Na Biblia inasema hayuko wapi?
Yuko hapa.
Biblia inasema nini?
Inasema mahali kwa jina langu.
Ah, mpe arudie.
Mahali
Mpe arudie. Mpe, muonyeshe, muonyeshe.
Nataka nisome mwenyewe.
Ah, soma 24. Soma, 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 soma kwanza, usihubiri. Soma andiko 6:24. Soma mwenyewe, mpe asome mwenyewe, muonyeshe. Muonyeshe asome.
Wacha nimsomee mwalimu.
Muonyeshe pia, muonyeshe aone.
Muonyeshe.
Angalia hapo. Anasema ati Yesu yuko hapa. Wewe. Ati yuko hapa. Aliingia na passport ya nani?
Inasema mwalimu. Inasema basi mkutano walipoona ya kuwa Walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko.
Ati nini? Oh, mpe. Ati nini?
Wala wanafunzi wake wakaingia Waliingia Mashuani.
24. Muonyeshe 24. 24, soma 24. Soma, soma kwanza, anza tena. Anza. Soma 24. Usiniangalie. Anaanza kufigure it out. Soma 24.
Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko, wala wanafunzi wake.
Ati nini? Waliona nini?
Yesu hayuko huko, Wala wanafunzi wake.
Kumbe Yesu hayuko wapi? Waliona Yesu hayuko wapi?
Alikuwa ameshuka Elia hiyo akaenda Galilaya.
Kumbe wapi hayuko?
Yesu alishuka Galilaya akaenda Kapernaumu.
Okay.
Akaenda Judea na Jendika. Wakati huo akamkuta hayuko.
Hayuko.
Wakakuta hata wanafunzi wake hayuko.
Ngoja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, subiri. Subiri. Wewe umetuambia Yesu yuko hapa. Subiri kidogo, subiri. Umetuambia Yesu yuko, subiri kidogo, subiri nisikize.
Nakusikiza.
Umetuambia Yesu yuko wapi?
Hapa.
Hapa. Yesu wewe, mtu akija akisema uko hapa ama uko kule, tufanye nini? 24, 25 Mathayo. Mpe asome usikilize. Mpe asome. 24, 23.
Inasema mwalimu 24:23.
Kitabu cha Mathayo.
Niko hapo mwalimu, inasema.
Inasemaje?
Wakati huo mtu akiwaambia,
Wakati huo mtu akiwaambia, tazama, tazama, Yesu yuko hapa,
tazama, tazama, Kristo yupo hapa, au yuko kule, msisadiki.
au yuko kule, Ati nini?
Msisadiki.
Ati nini?
Msisadiki.
Endelea.
Inaendelea ikisema mwalimu, kwa maana Watatokea wa makristo Makristo Wa uongo.
Watafanyaje? Wa nini? Wa nini? Unasikia hiyo maneno? Yesu anasema mtu akiwaambia niko hapa ama niko kule, msisadiki, kwa maana watatokea Wakristo wa Kwa hivyo wewe ni wa Takbir!
Wa uongo.
Allahu Akbar.
Ameelewa sasa. Usije kutuambia uko hapa, Yesu yuko hapa tena. Ukisema Yesu yuko hapa ama yuko Jacaranda, wewe ni Mkristo wa uongo, nabii wa uongo. Yesu hapa hayuko. Labda Watongaren anaongelea, eh?
Oh.
Haya, mpe Moses. Mpe Moses. Mpe Moses. Mpe huyo.
Wacha Dakika moja tu.
Mpe huyo kidogo wewe. Haya, ongea. Anaomba dakika moja. Ehe. Wanashauriana hapo.
Usiseme hivyo tena mara nyingine.
Okay.
Anaambiwa usiseme hivyo mara nyingine. Usiseme kwamba Yesu yuko hapa mara nyingine.